Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652 684407. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Hassan alikuwa ameenda kukutana na mama yake na Nasra na kumkabidhi mtoto, na hii ni mara baada ya kuthibitika kuwa mtoto alikuwa sio wake bali alikuwa ni mtoto wa Dullah. Na katika dakika za mwisho akawa amerudi nyumbani. Simu ikapigwa, alipoitazama akagundua kuwa ni mmoja kati ya waliomkopesha pesa kwa ajili ya matibabu ya Nasra, mtu ambaye alimdai karibu 600,000 hivi. Akatamani aipokee, lakini moyo wake ukasita. Tuendelee. Akaiacha ikaita mpaka ikakata. Ilipokata akaizima na kuelekea katika moja ya suruali zake zilizokuwepo nyuma ya mlango, akaishusha na kuingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi cha shilingi 70,000 hivi. Akazihesabu na kutoa shilingi 30,000, zingine akazirudisha kwenye suruali na kuvaa viatu vyake, kisha akafunga mlango na kutoka. Alipotoka akaelekea moja kwa moja katika baa iliyokuwepo karibu kabisa na nyumbani kwake. Alipofika baa akaanza kunywa pombe. Akanywa pombe mno, huku muda mwingi akitafakari yale ambayo amefanyiwa na Nasra. Kila alipowaza tu kuwa hata Amir sio mtoto wake, akabugia pombe kwa vurugu. Wakati mwingine akanyenyuka na kucheza sana mziki. Wakati mwingine akamfuata DJ na kumwomba ampigie wimbo wa Kulewa kutoka kwake Diamond, wimbo ambao aliupenda sana hasa anapokuwa kwenye wakati mgumu kama hivi. Akaimba akilia na kucheza sana. Ilipotimia majira ya saa 10 hivi na madakika usiku, alikuwa na hali mbaya sana Hassan. Ikafika wakati akawa amezima na kulala pale pale baa. Wakati huo baa ilikuwa tayari imekwisha kufungwa. Hassan alikuwa na hali mbaya sana kiasi kwamba ungeweza kumwonea huruma hata kama hujui ni yapi ambayo alikuwa anayapitia. Hali yake haikuacha shaka kumtazama na kujua kuwa ni mtu ambaye alikuwepo kwenye wakati mgumu dhidi yake. Ilipotimu majira ya saa 11 asubuhi, kabaridi ka asubuhi kakaanza kuambaambaa katika mwili wa Hassan, ndipo akashtuka na kutazama huku na huko. Palikuwa na utulivu sana. Akanyenyuka na kwenda nyumbani kulala. Akalala sana siku hii mpaka alipokuja kushtuliwa na kelele za kugongwa mlango, ikiwa tayari ni saa 9 hivi jioni. Akashuka kitandani na kwenda kufungua mlango, ndipo akakutana moja kwa moja na kati ya watu ambao walikuwa wanamdai. Hassan akapokelewa kwa maneno makali. Ehe, nafu nimekuona. Tumekupata tapeli wewe. Kwa nini upokei simu zangu na unanizimia simu? Kwa nini? Wewe tapeli sio? Hassan alikuwa amesimama mlangoni huku akiwa ameshikilia mlango. Bado kichwa chake hakikuwa sawa kutokana na pombe ambazo alikuwa amebugia jana, lakini akajitetea. Samani, nimekuwa na matatizo wiki mbili hizi, naomba nipe siku kadhaa, nitakamilisha tu pesa yako. Hassan, usinifanye mimi mtoto mdogo, nakupa siku 2, kama hutanipa hela yangu utaniona mbaya. Yule mwanamke ambaye anamdai Hassan akamaliza kuongea na kuondoka.
Ni zile pesa ambazo Hassan alikuwa anahangaika kukopa kwa ajili ya matibabu ya Nasra mara baada ya kuuza baadhi ya mali zake za urithi, lakini bado hela hazikutosha. Walipoondoka akabaki akiwa amesimama mlangoni huku machozi yakimtoka. Akamkumbuka sana Nasra ambaye hatimaye naye leo amemkosa. Pia hakuna ambalo ameliambulia licha ya kutumia nguvu kubwa sana na gharama nyingi mno kumlinda mke wake na mtoto. Leo amebaki mwenyewe, hakuna mke wala mtoto ambaye amebaki kwenye maisha yake. Hassan akarudi ndani akachukua maji na kuingia bafuni kuoga. Kisha akatoka kuelekea Mabibo sokoni katika kibanda chake. Wakati huu hakukuwa na mzigo kabisa, hata matunda ambayo yalikuwepo kwenye kibanda chake akakuta kuwa yalikuwa tayari yamekwisha kuharibika. Akafika na kukaa tu kwenye kibanda chake akiendelea kutafakari mambo machache yenye kumuumiza sana. Ilipotimia jioni akarudi tena nyumbani na kulala mpaka mida ya saa 2 hivi akatoka tena kwenda kunywa pombe. Lakini siku hii akawa amekutana na Mamu na kuanza kuongea naye. Mamu ambaye alikuja kuachiliwa kutokana na kuwa na yeye alikamatwa akihusishwa kwenye utekaji wa Amel. Mambo vipi Mamu? Hassan akamsalimia Maimuna ambaye alikuwa na kahofu kidogo dhidi ya Hassan kutokana na yale ambayo yalikuwa yamekwisha kutokea. Safi shem, mambo? Hapa Hassan akatabasamu kusikia ameitwa shem, akadakia shem au sio? Huku akitabasamu na yeye. Anyway, naomba tukatulie sehemu, kuna machache nataka kuzungumza na wewe Mamu, kiroho safi tu. Mamu akasita aliposikia kuwa Hassan anahitaji kuongea na yeye, lakini baadaye akawa ameafikiana naye. Wakasogea kwenye baa ile ile ambayo Hassan alikuwepo usiku wa siku iliyopita, wakaanza kuagiza pombe za kutosha. Hassan akawa akipiga stori za hapa na pale na Mamu huku akiendelea kubugia pombe. Dhumuni lake lilikuwa ni kuwa Mamu aanze kulewa kidogo ndipo amuulize maswali ambayo alitaka kumuuliza. Kunywa Mamu, kunywa, hata usiwaze, tutaagiza zingine tu. Hassan bwana, Mamu akaongea huku akijichekesha. Tayari pombe zilikuwa zimeanza kuuteka ufahamu wake barabara kabisa. Hassan akamuita mhudumu, mhudumu, ongeza zingine mbili kwa shemeji yangu wa dhahabu hapa. Zikaletwa zingine mbili ambazo fasta fasta sana Mamu akawa amehusika nazo pia. Hapa tayari gari lilikuwa limeshawaka kwa Mamu. Akawa akijichekesha chekesha sana na maneno mengi mno. Hassan akajua huu ndio wakati sahihi wa kuanza kumhoji na kujua mengi zaidi. Hivi Mamu, unahisi mwenzio atakuwa yuko wapi? Manake nimemiss sana aisee. Shem bwana, mimi nakwambia, lakini iwe siri yetu, siwezi nikakuficha shemu wangu wa dhahabu. Hassan akatega sikio kwa makini zaidi huku akijifanya kuwa yupo kimasihara na kujibu, mimi tena kwenye usiri, ntamwambia nani nawe Mamu? Mamu akajibu, mimi nakuambia tu. Akapiga funda moja la pombe na kuendelea. Mimi shoga yangu aliniambia anaenda zake Iringa ile siku mliomkamata Dullah, anadai alijisikia vibaya sana kukamatwa akiwa na Dullah, akawa anakuogopa hata wewe, na akajua kuwa kwa swala ambapo lilikuwa limefikia basi ilikuwa ni lazima ijulikane kuwa mtoto sio wako, ndio maana akaamua kukimbia. Ukitaka hata namba yake anayoitumia sahizi mimi nitakupa, ila usinitaje mwenzangu. Hassan akawa akisikiliza kwa makini. Mara baada ya kusikia maneno haya yakawa yameamsha maumivu zaidi kwenye moyo wake.
Nasra bwana, alafu mbona mambo madogo hayo, mimi nilijua kitambo sana kuwa yule sio mwanangu. Sema tungekaa tu haya tungeongea tuyamalize. Hassan akaongea katika namna ambayo itamtoa mashaka Mamu ili endelee kufunguka zaidi. Akajifanya kama ni mtu ambaye alichukulia kawaida sana lile tukio, kumbe moyoni alikuwa na waka moto. Sema shemu, ujue wale walianza muda sana. Ile siku nakutana na Nasra kwenye pati ya Dullah, walikuwa tayari ni wapenzi, ila kwa siri sana, kwa sababu Dullah alikuwa na mpenzi wake mwingine yule Happy, nadhani utakuwa unamkumbuka. Kwa hiyo Nasra alikuwa kama mchepuko tu. Baadaye wewe ulivyomtongoza Nasra, Dullah hakuweza kukuambia ukweli na hakupenda kwa sababu alikuwa anampenda sana Nasra, ila wakaendelea na mahusiano ya siri hata pale ambapo ukawa umeisha muoa Nasra. Mamu akawa anaendelea kufunguka mengi zaidi kutokana na kuelemewa na pombe. Dullah akajikaza kuendelea kumsikiliza licha ya kuwa kusikia maneno haya ilikuwa ni kama pigo baya sana ndani ya moyo wake. Mamu akaendelea kufunguka. Alafu sasa ubaya zaidi, kuna siku nasikia kaka yako aliwahi kumfuma Dullah akiwa amekumbatiana na Nasra. Ndiyo maana kaka yako amekuwa hapatani kabisa na Nasra. Sijui kama kaka yako amewahi kukuambia hili. Hapa Hassan akapigwa na butwa. Kaka yake hakuwahi kumwambia kabisa juu ya hili, licha ya kuwa mara nyingi kaka yake amekuwa akimsisitiza kuwa Nasra hamfai yeye, Nasra hastahili kuwa mke wake. Hapa ndipo haraka haraka akajaribu kuunganisha matukio kadhaa na kuanza kuhisi kuwa huenda ni kweli kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha ambayo yeye hayajui. Bro naye hajawahi kuniambia da. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana za Dullah na Nasra, sio? Hassan akamuuliza Mamu ambaye akaendelea kufunguka. Ni mambo mengi balaa. Kile kibanda tu cha mabibo kile ambacho kiko pembeni yako pale, na mtaji wote Dullah alipewa na Nasra. Alafu na ubaya, Dullah mwenyewe ni playboy tu yule. Mamu alikuwa akiendelea kuongea. Moyoni Hassan akahisi maumivu sana, akahisi hana uwezo wa kuendelea kuvumilia kuyasikia haya. Akamwambia Mamu, ebu nipe namba yake tuone ambayo anaitumia saa hizi. Mamu akachukua simu yake na kumtajia namba Hassan. Ila usinitaje huko, Mamu akasisitiza. Hata usijali Mamu, twende nikakuache pale kwako alafu na mimi nikapumzike. Wakatoka pamoja huku Hassan akiwa amemshikilia Mamu, Mamu ambaye alikuwa amelewa sana. Walipofika sehemu ambayo Mamu anaishi, Hassan akamwambia nenda ndani kalale Mamu. Lakini Mamu akamkumbatia Hassan na kumwambia hapana, mimi siendi peke yangu, twende tukalale wote. Hassan akashtuka. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.